Ndugu washiriki, napenda kutoa msisitizo tena kwa waandaaji wa maudhui kama ambavyo mmefundishwa na wote mliohudhuria mafunzo haya kuwa utengenezaji wa maudhui sio tu chanzo cha mapato. Maana mtu mwingine anaweza kaa anakuja kwa sababu kuna nini? Kuna chanzo cha mapato. Utengenezaji na uandaaji wa maudhui si tu chanzo cha mapato, bali ni jukumu la kila jamii. Na tunapotaja jamii, nyinyi waandaaji maudhui ndio kabisa jamii yenyewe, kwa sababu mnayo nafasi ya kuelimisha. Manake nyinyi mkipotosha tumekwisha. Nyinyi mnayo nafasi ya kuhamasisha. Pakiwa na jambo jema, kama halikupata uhamasishaji hakuna kitu. Uongo kweli? Lakini vile vile nyinyi mnayo nafasi ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Maana yake jamii iliko sinzia, jamii ambako hakueleweki, nyinyi mnayo nafasi ya kuleta mabadiliko katika jamii. Niwasihi sana vijana wangu, kwa kiwango kikubwa na waona ni wale vijana hasa tunaowatarajia. Niwasihi sana na niwaombe sana, tumieni vipaji vyenu hivi mlivyoingia wengine darasani mkavisoma na wengine mmepewa na Mwenyezi Mungu. Tumieni vipaji vyenu vizuri kuhakikisha mnaeneza ujumbe wa amani, umoja, uzalendo, maadili na maendeleo ya taifa letu. Mmenipata vizuri? Leo ndio mimi nasisitiza hapo, naweka na nukta. Hivi vipaji mlivyovipata, narudia tena, vitumieni vizuri kuhakikisha nchi yetu ya Tanzania tunakuwa salama, umoja, uzalendo, uadilifu na uaminifu na kuwajibika. Aidha, niwasisitize na niwahimize kuendelea kujifunza tena na tena na tena mara baada ya mafunzo haya kuahirishwa. Usije ukasema tu mimi nilishashiriki yale mafunzo yaliyoandaliwa Mwanza, nimeshajengewa uelewa, sasa mimi ndio tayari champion. La hasha. Endeleeni kujifunza kwa sababu dunia ya sasa, na Tanzania sio kijiji, ni dunia ya teknolojia inayokuwa kwa kasi kubwa sana.
Jina langu ni Nyakaho Mturi Mahemba, afisa mtendaji mkuu wa Ofisi ya Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania, taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hivi karibuni tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuongezea kundi lingine, kundi kubwa, kundi lenye vijana wengi ambao ni kundi la content creators. Na Mheshimiwa Rais amedhamiria kwa dhati kuwasaidia watu hawa kwa kuwapa vifaa vizuri, vifaa vya kisasa ili waweze kuzalisha kazi zao zenye ubora ziweze kukidhi mahitaji ya kimataifa. Kwa Mheshimiwa Rais alitoa kwanza shilingi bilioni 2, akaongeza bilioni 20 na mpaka amefikisha bilioni 50. Kwa lengo lake na dhamira yake ni kuwasaidia wasanii, kuwasaidia content creators waweze kupata vifaa vya kisasa, waweze kuzalisha kazi bora. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Rais kutoa mtaji huu, akaelekeza tuweze kutembea nchi nzima kwa ajili ya kuwajengea uwezo hawa ndugu zetu. Kwa hiyo leo tupo hapa katika mkoa wa Mwanza katika hoteli ya Gold Crest kwa ajili ya kuwajengea uwezo content creators wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana. Tunashukuru ya kwamba wamehudhuria content creators zaidi ya 350.
Kwa majina naitwa Gift Primatus, ni mshiriki wa haya mafunzo ya content creator yaliyofanyika hapa Mwanza. Kiukweli tumejifunza vitu vingi sana. Unajua Mwanza tulikuwa tunajua kufanya content creator lazima ufanye vitu ambavyo vinachekesha, vya kuwaziaki watu, lakini nimeweza kujifunza kwamba unaweza ukafanya kitu kizuri ukawafundisha jamii na ikaelewa kile unachokifanya, sio mpaka kufanya vitu vya kujichetua akili, kufanya vitu vibaya, vitu viovu ambavyo vinaweza kuwakandamiza wengine wasipende. Hivyo napenda sana kuishukuru serikali kwa kutupa haya mafunzo, natamani yaendelee tena na tena Ili tuendelee kujifunza vizuri.
Bana, kwa majina naitwa Steve Twins all the way from Rock City, Mwanza. Ma content creator wengi wanafanya vitu ambavyo viko nje na maudhui ya Kitanzania. Nikiwa namaanisha yuko lazima mtu afanye ma video za ajabu imradi aende viral, aangalii ile tasnia ambayo inatakiwa aifikishie ujumbe, anajiangalia yeye mwenyewe kwenda viral. Kwa hiyo nimepata funzo hilo lizuri sana kwa ma content creator wote ambao tumefika hapa.